Mtu kulani atakusaidia, hata kuwa na aibu ataona chakula na japo laka moja ale, lakini kubeba hiyo vitu vya uchafu kila siku nani atakubali? Nikakaa nikamwangalia jambazi, nikamwambia mama, ulichoongea ni kweli, kama utaondoka mama nitapata shida sana. Mimi naomba Mungu bora nitangulie mimi, usitangulie mama, bora nitangulie mimi alafu wewe ufuate, lakini ukitangulia mimi ukiniacha nipa shida. Jana nakuja naniacha, sijaongea naye tena toka siku naongea naye hapa. Siku naletea dawa hapa, siku ya pili anakuja ananiuliza masuala ya homa vipi, ndo siku ya mwisho hatujaongea tena na mamangu mpaka anafariki. Sijamuona, hajakuja kabisa huku.
Subiri kidogo.
Kidogo ndo kitandani tunaulizia bibi, mako uji bwana, vika tumempikia kijiko kimoja tu, kauma meno, kaona sio hali ugali hali asema kuongea vipi? Kuongea kwake hivyo tu, unaona nikumba nikumbe hali mbaya.
Majirani ndio walikuwa wanakuambia hivyo.
Wanakaa naye
Wanakaa naye.
huyo dadangu tumemkorogea uji leo kanywa sana leo asubuhi kamka kanywa na kuongea kidogo na naongea nikapata unafuu kidogo, naye mama atanyanyuka kitandani anakuja huku kuja kuongea naye. Kumbe wapi?
Se.
Siku ya tatu kimya, siku ya nne jana wanakuta mganga si dokta mwekea dripu ya maji anaaga dunia.
Maskini.
Mama sio mwanangu, bye bye. Yale nilikwambia ndo zingatie sasa.
Se. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana kwa wakati huu mgumu. Nadhani maneno aliyokuambia mama yako ndo ambayo anakuumiza mpaka sasa hivi. Pole sana.
Na ndio iliumiza sana kwa sababu aliniambia mimi nikiondoka napata shida. Na kweli kama sijaipata wala kinaiona hapa mbele yangu shida hiyo. Ananiambia baba ananisaidia, anaondoka kaburini leo, hata mimi mwenyewe siende kumzika mama yangu. Niko ndani tu. Ai jamani, Mungu mzazi na kushika jeneza hivi
Eh.
inaniuma.
Pole sana, inauma sana, inauma sana. Tutaangalia uwezekano wa kufanya kama itawezekana naye kwenda kwa ajili ya kupumzisha ya safari yake ya mwisho. Neno lako ni neno gani kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Mimi naomba unisaidie jamani, nishakwama, nishaondokewa na wazazi, sina wazazi tena mimi, sina baba, sina mama, sina ndugu mimi jamani, ndugu zangu wenyewe ndio hivyo hao.
Na kuna mtoto wako yote ambaye amekuja asubuhi bado hujamuona?
Pigia simu hapa Zai, babu yake hapa akaja kaniuliza, bwana vipi wanao? Kaambia bwana mimi wanangu tu hususa hapa, sijawahi kupata na mawasiliano nao tena, ila namba yake yule mwanamke mmoja mimi ninayo pale, labda ujaribu wewe mpigie, labda si anapokea. Kamgea hapo, kaipiga akapokea mumewe. Vipi mimi fulani akaba Zai yupo ma akachukua mwenyewe, kamba bwana bibi yenu huku ashafariki.
Fariki.
Kaka mazishi saa ngapi? Amba tunazika leo, sisi namba tumepata kwa baba yenu hapa. Kakata simu.
Yule kaka mimi nikamwambia amwambie na kakake.
Nadhani atamwambia kaka.
Na akapiga akampigia tena akaipokea. Vipi? Akamwambia bwana mwambie na kakako. Sawa. Haya. Akakata simu. Sasa kama atakuja au ndo wanaona labda ndo wameongopewa tu, sio watajua wenyewe.
Haya bwana, ngoja sisi tuangalie ratiba nyingine zinazoendelea huko, tujue nini ambacho kinaendelea, lakini kikubwa pole sana, najua unaumia sana, pole. Mtazamaji wa DTV, niko naongea na Brother Rama, lakini nampa pole kuondokewa na mama yake, lakini pia maneno ya mama yake yalimuumiza sana, alimfanya mpaka leo anamkumbuka mama yake kwamba akiondoka atapata shida. Endelea nami kupitia DTV, tunaendelea kukupa update zote ambacho kinaendelea kwenye msiba wa mama yetu au bibi yetu Mama Nyapazi. Kila kitu tutakujuza hapa. Endelea nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time. Mtazamaji wa DTV, tumefika nyumbani kwa Mama Nyapazi. Kama unaona hapa niko na Uncle Rama na nitaongea naye hapa anijuze yeye taarifa ya msiba, kwa sababu mara nyingi ndio yuko nyumbani hapa. Atatuelezea situation ilikuwaje mpaka mama yake kufariki. Brother Rama, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Pole sana na msiba.
Shapoa.
Pole sana, pole sana.
Shapoa. Sasa shapoa.
Mara mwisho kuongea na mama ilikuwa lini?
Mimi mamangu mara mwisho kuongea leo juma ngapi?
Leo Jumapili.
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 No, Alhamisi.
Iliko?
Ilikuwa Alhamisi aliniletea dawa za nani hapa za homa.
Ndio. Ulikuwa unaumwa?
Nilipatwa na homa hapa kali sana. Yeye ndio alinisaidia dawa. Kaja kuniuliza huna hela ya kununua dawa. Nikashindwa hata kumjibu. Kaniangalia, kanyanyuka hapo. Kenda zake huko, akaenda kanunua dawa, akampa huyo kijana huyo, mjomba huyo. Akamwambia mpelekee mjomba wako dawa. Huyo kaniletea, bwana bibi kakununulia dawa hizi. Kwa nikameza. Kanywa. Lala hapa. Pili kuamka fresh. Mwili uko umelegea kidogo. Kaja hapa. Bwana vipi homa yako? Wala nikamwambia bwana homa kidogo imelegea leo kidogo. Okay, hata kula nilikuwa nakusili lakini leo nimekula ugali. Akaniambia umekula eh? Nimemwambia nimekula. Umekula kweli? Nikamwambia nimekula kwa sababu
Kesho yake hiyo ndo alikuja.
sababu ilikuwa nakula, nilikuwa nakunywa uji tu. Sasa siku hiyo ndo akaja hapa akaniuliza umekula ugali? Nikamwambia nimekula. Basi akanyanyuka hapa akaondoka zake. Basi toka ile Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, jana saa 5 usiku anatuaga.
Na alikuja kwako, alikuwa analalamika chochote, labda anasikia maumivu sehemu fulani labda
Kuhusu yeye mwenyewe. Yeye maonani yake malalamiko yake wanasema anasikia kuna kitu hapa kwenye chest yake, kwenye kifua chake.
kwenye kifua
Tembea hivi nasikia pumzi ile inakuwa nambana.
inabana kama ni mtu mwenye pumu hivi. Okay, ndo alikuwa anajisikia hivyo.
Ndio alikuwa anajisikia anasema hivyo.
Pole sana, pole.
Shapoa.
Nimeona watu wengi sasa hivi wamekuja, ndugu jamaa na marafiki wamekuja wengi kwa ajili tu ya kwenda kwa ajili ya kumpumzisha mama yetu. Mara nyingi sana mtu wako wa karibu ni mama yako mzazi, nakumbuka Ramadhani.
Sana.
Lakini maswali mengi ya watu wanajiuliza nini kitaendelea mbeleni. Unahisi nini ambacho kitaendelea baada ya mamako kuwa mbali na wewe tena sasa hivi?
Yeah. Ni majuto.
Majuto. Kivipi?
Majuto yatazidi kuwa majuto zaidi, kwa sababu kwa mimi jinsi maradhi niliokuwa nayo mimi, kumpata mtu ambaye akaya sana na mimi, awe na imani kabisa akae na mimi, kwa sababu bwana huyu namchukua mimi nakaa naye kwa shida, furaha, matatizo nini yote mimi nitakubali. Hapo inatakiwa moyo sana, huyo mtu atawe na moyo kweli. Yaani huyo mtu akitokea mtu kweli,
Kukaa na yeye.
huyo mtu kweli, hata Mwenyezi Mungu atampeleka peponi.
Pole, usilie. Usilie brother Rama. Ni mitihani ya dunia. Kila binadamu ameumbiwa kifo, ametangulia mbele za haki, tuzidi kumwombea. Ni kitu gani ambacho
Mimi mama yangu ule tunakaa hapa tunazozana tu, lakini kama fresh tu. Ija wakati mwingine wewe bwana, tatizo lake ukiambiwa kitu hutaki kuelewa, si basi mama bwana, watu ache haya bwana, unasemaje bwana? Tunaongea maneno yetu mazuri, tunaendelea na shughuli zingine. Uchafu wangu akiuona, hamna uchafu, unaambia upo. Nachukua yeye, napeleka chooni, anakosha, anamwaga, anasafisha, anarudi safi, ananiletea. Kuna siku moja tu aliniambia, mwanangu, nikiondoka mimi utapata tabu. Ameona kutunakaa sisi tuna hivi, lakini tunaelewana. Nikiondoka mimi mamako utapata tabu sana, tena sana mwanangu, utapata tabu. Na mimi nilijua tena kwa sababu gani tatizo haya kujisaidia ndani basi, na nakubali.
Nani atakubali kubeba uchungu?